Afro Black Radio, Afrocentric Narratives. Karibu kwenye uchambuzi na uchanganuzi wa tamthilia Kigogo. Onyesho la nne, sehemu ya kwanza. Ni nyumbani kwa kina Tunu. Bi Hashima anapepeta mchele huku akiimba. Siti anafika na habari kuwa wahame Sagamoyo sio kwao. Hali hapo Sagamoyo inaonekana kubadilika. Ardhi inateketea na mito na maziwa yanakauka. Kigogo amefungulia biashara ya ukataji miti. Tunu anafika akihema baada ya kuota kuwa Mzee Marara anamfukuza akitaka mkufu wake wa dhahabu. Tunu anaumizwa mfupa wake wa muundi. Uvumi unaenea kuwa Sudi na Ashua ndio wanaowinda roho ya Tunu. Tunu anataka kukutana na Majoka na watu wake. Hashima anaona hatari Tunu akienda kukutana nao. Wazo kuu: hali Sagamoyo inazidi kubadilika. Kiangazi kimesababishwa na Kigogo kufungulia ukataji miti. Viongozi hawajali maslahi ya wananchi wala mazingira. Viongozi hueneza uvumi ili kuwatawanya wananchi. Hata hivyo, vijana wamejitolea kujenga jamii mpya licha ya vikwazo vinavyowakumba. Sehemu ya pili. Tendo la pili. Tunu na Sudi wanafika Mangweni ambapo shughuli za ulevi zimeshika kasi. Wanaletewa kileo lakini wanakataa. Ngurumo anaonekana kusherehekea uhuru. Kwa mujibu wa Sudi, mashujaa Sagamoyo ni waliouliwa msituni wakipigana, waliowahangaisha wakoloni na kuwatimua. Tunu amefika Mangweni kuwaalika katika mkutano mkubwa utakaofanyika katika soko la Chapakazi siku ya maadhimisho ya uhuru. Kulingana na Ngurumo, mkutano huo si muhimu. Cha muhimu kwake ni kuendelea kulewa kwa Mama Pima. Mtu mmoja anagaragara kwa sababu yuko hoi, wengine walizikwa kwa sababu ya pombe na wengine kuwa vipofu. Mtu huyo anamshawishi Tunu asipoteze bahati yake ya kuolewa na Ngao Junior. Wazo kuu: watu wanapumbazwa, hasa walevi, kwa pombe na kuendelea kutetea viongozi wasiofaa. Tunu na Sudi wamejitolea kutetea wanyonge Sagamoyo. Wameandaa mkutano ili kuzindua umma. Onyesho la tano, sehemu ya kwanza. Ni katika hoteli ya Majoka and Majoka Modern Resort. Husda anafika kutoka kuogelea. Kenga naye anafika na habari kuwa mipango haikwenda walivyopanga. Tunu hakuvunjwa mguu. Chopi anapangiwa kwenda safari kwa kutotekeleza njama hiyo. Sokoni taka zote zimeondolewa, vibanda vimeng'olewa, vifaa vya ujenzi vimewasili kutoka bandarini na kuna ulinzi mkali. Chopi anafika na habari mbaya kuwa Ngurumo amenyongwa na chatu akitoka Mangweni. Majoka anaagiza Ngurumo azikwe kabla ya jua kutua. Ushauri wa Majoka ni kuwa chatu mmoja atolewe kafara na baada ya watu kuandamana waachwe katika hali ya taharuki. Chopi tena anarejea na habari kuwa Ngao Junior kapatikana katika uwanja wa ndege akiwa na sumu ya nyoka. Majoka anazirai.
Wazo kuu, viongozi hupanga njama za kuwaangamiza wapinzani wao. Pili, viongozi wanaishi maisha ya kifahari huku maskini wakihangaika. Pia viongozi hawajali hata vifo vya wananchi vikitokea. Tendo la pili, sehemu ya pili ni ndani ya ambulensi. Majoka hataki kufungua macho kuliona ziwa la damu. Majoka anasema yaelekea Jongomeo kuwa amefungwa minyororo. Anataka safari isitishwe kwa kuwa haina stara. Majoka anamfananisha Husda kama mke anayeishi ndani ya ngozi ya kondoo, yaani kuwa Husda ni mnafiki. Husda anapenda mali ya Majoka na alilazimishwa kumwoa, lakini moyo wake unampenda Ashua. Daktari anamjuza Husda kuhusu kifo cha Ngao Junior. Anazirai. Wazo kuu, asasi ya ndoa imesawiriwa kuwa na changamoto. Husda hakumpenda Majoka ila aliolewa naye kwa sababu ya pesa. Ili kuokoa asasi ya ndoa, wanaume wanapaswa kujidadisi, wawe na heshima na waseme na wake zao. Wake nao wajirudi ili ndoa zidumu. Onyesho la sita, sehemu ya kwanza ni katika chumba cha wagonjwa. Hali ya Majoka inaonekana kurejea. Anahukumiwa kuwa msaliti kwa Wanasagamoyo na mashtaka mengine mengi. Mayowe yanasikika na Majoka anadai kuwa hivyo ni vilio, wanalilia damu yake. Kisha Majoka anazungumza na babu ndotoni. Majoka anawachukia marubani kwa kuwa waongo, ilhali yeye pia ni rubani, yaani kiongozi. Hang'amui mambo kwa vile hajabambua ngozi yake ya zamani. Safari haijaanza au pengine chombo kinaenda kinyume badala ya mbele. Safari ya babu na Majoka inatofautiana. Majoka anashauriwa na babu yake asalimu amri, achague sauti ya moyo wake. Babu anamshauri Majoka afunge masikio, macho na moyo wake kwa kuwa maisha yana ncha mbili. Kulingana na babu, kuna misimu ya fanaka na ya kiangazi. Kadhia na kuishi kwa kutojali ni muhali. Mkwe ngazi huteremka, hivyo mtu achague kutenda mema, kwa maana wema hauozi. Mtu akiishi kwa wema atajiandikia tajira njema huku ahera. Wazo kuu, maovu yana mwisho na kila aliye juu hatakaa juu milele. Wema ni muhimu katika maisha ya binadamu. Onyesho la saba, sehemu ya kwanza ni katika uwanja wa ikulu ya Majoka palipoandaliwa sherehe. Ni saa 4 na watu 10 tu ndio wamefika, wengine wako sokoni. Sauti inasikika kwa mbali, watu wakimsifu Tunu. Majoka anaelekea ilipo sauti. Kenga na umati wanawafuata. Wazo kuu, wananchi wana nguvu zaidi kuliko viongozi. Wananchi wana mchango mkubwa kujikomboa kutokana na shida wanazozipitia zinazoletwa na uongozi mbaya. Ili kujenga jamii mpya, wananchi hawana budi kuzinduka na kuleta mapinduzi. Sehemu ya pili ni katika lango la soko la Chapakazi. Majoka anawahutubia watu na kuwaita wajinga. Kenga anamnyang'anya kipaza sauti. Tunu anabebwa juu juu na watu. Anawahutubia huku akimpigia makofi. Amejitolea kutetea haki za Wanasagamoyo ili moja, wapate maana halisi ya uhuru; pili, watendewe haki; tatu, soko lifunguliwe na kujengwa upya; na nne, huduma muhimu ziletwe karibu kama vile hospitali, barabara, maji, vyoo, nguvu za umeme, elimu, ajira kwa vijana na kadhalika.
Tunu anahimiza Wanasagamoyo wachague viongozi wanaolinda haki za wanyonge na kuwajibika. Majoka kwa hasira anaamuru watu wapigwe risasi. Kenga anapokataa kwa kuwa ni kinyume cha katiba kufyatua risasi, anafutwa kazi. Kenga anasalimu amri, anajiunga na umati. Kingi na Kenga wanajiunga na umati, wanashangiliwa. Walinzi nao wanajiuzulu. Majoka kwa hasira anadai kuwa hata asipopigiwa hata kura moja atashinda. Tunu anasindikizwa jukwani. Mama Pima anafika kuomba msamaha. Anajuta sana kwa kuwalaghai walevi na kukiri kuwa aliwapunja kwa kuongozwa na tamaa ya pesa. Sasa wamemgeuka. Sudi anafika na kinyago. Anasema kuhusu maana ya uhuru. Shujaa ni mmoja tu Sagamoyo, ambaye ni Tunu. Wazo kuu: kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Uongozi wa Majoka unafikia mwisho. Juhudi za wanamapinduzi zimezaa matunda. Maana ya uhuru sasa imepatikana na wananchi wanatarajia mengi mema. Jalada la tamthilia. Kuna sura ya mwanamume ambaye ameketi akiwa na rungu mkononi. Huyu ni Majoka ambaye ni kiongozi Sagamoyo, na rungu mkononi mwake inaashiria uongozi. Mwanamume huyo anatazama jabali lenye rangi nyeusi ambalo si laini. Jabali ni Sagamoyo, na kutokuwa laini ni ishara kuwa Sagamoyo kuna shida. Wanasagamoyo wana matakwa mengi. Uweusi wa jabali ni uongozi mbaya unaoendelezwa Sagamoyo na viongozi. Juu ya jabali hilo kuna mwanga, ishara kuwa kuna matumaini ambayo yanatarajiwa Sagamoyo. Wanamapinduzi wanapigania haki ili kujenga jamii mpya. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii. Ungana nasi kwenye sehemu nyingine tunapotazama anwani ya tamthilia. Na kufikia hapo tunatamatisha kipindi hiki. Endelea kuungana nasi kwa kufuatilia mchakato huu na pia kusikiza vipindi vingine murua kupitia Afro Black Radio katika Spotify.